Endelea, jana amekuwepo na hapa leo pia yupo. Endelea kumpa afya njema na nguvu zako ziendelee kuwa pamoja naye Bwana, kamtumie kama upendavyo wewe, maana ninajua kwamba wewe ni Mungu unayetenda matendo makuu. Asante kwa sababu sisi tuko tayari kusikia ile neno ambalo Mungu umeandaa kupitia mtumishi wako. Asante kwa sababu utaenda kufanya, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu sana.
Karibuni tuendelee na semina yetu, na jana nilifanya utangulizi na leo nataka niendelee moja kwa moja na yale ambayo napanga kusema. Nilisema leo tunataka kujiweka zaidi katika uwakili wa mali ambazo Mungu ameweka kwetu, uwakili wa vitu mbalimbali ambavyo Mungu ameweka kwa maisha yetu. Na nianze kwa kusema tu, jana tulizungumza kidogo kuangalia kanisa ni nini, na tulisema kanisa lazima lijengwe kwa watu ambao wana ufahamu na wana kitu wanachokikiri kwa kuelewa vizuri sana. Na tulisema pia kanisa ni taasisi ya kiroho ambayo yenyewe inatoa huduma kwa watu. Inatoa huduma kwa watu ambao hawajaingia kanisani, inatoa huduma kwa watu ambao wamejiunga na kanisa. Kwa hiyo ipo hapo ili iweze kuhudumia watu. Huduma ambazo zinatolewa na kanisa siku zote huwa ni huduma za kiroho zinazogusa maisha ya watu ya ndani kabisa ya kila wakati, na pia inatoa huduma za kimwili ambazo zinahusika na watu. Kwa bahati nzuri kwenye FPCT tumefanyia kazi hilo, ni kama lilifahamika lakini halikuwa na statement iliyo wazi. Katika miaka ya 14 sasa, 10 14 hivi tumeanza kitu ambacho kinaitwa kauli mbiu ambayo tumeipa jina la kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu, lakini ndani yake tunasema injili iwe kamili. Na injili ili iwe kamili inahitaji kuwafikia watu kiroho, lakini pia kuwafikia watu kimwili. Kwa maana ya kwamba tunapoenda kwa watu, tunaenda kwa maana kuwapelekea neno la Mungu, lakini tunaenda kwa maana kukutana na mahitaji yao. Kiroho mara nyingi ni lazima izungumze na watu katika maeneo mbalimbali. Kuna watu wako kanisani wamekata tamaa, wamevunjika moyo, kuna mambo hayaendi vizuri. Kanisa linapofika kwa watu hawa linawatia moyo kuendelea kumpenda Yesu na kuendelea kumtumikia pia. Kwa eneo la kiroho pia tunagusa kujenga imani ya waamini juu ya mambo mbalimbali yanayonenwa na kanisa. Miongoni mwa mambo hayo ni kumtolea Mungu ili ubarikiwe, kumtolea Mungu katika lengo la kubarikiwa na Mungu, lakini pia katika lengo la utumishi kwa Mungu. Tunapofanya huduma zetu za kiroho, tunaamini pia tutakwenda kuwafanya watu watambue wajibu wao. Hiyo ni kazi ya kanisa. Sasa linapoendelea na safari yake, tunataka kuona maeneo hayo matatu yanatembelewa kila wakati. Hapo tutakuwa tumehubiri injili iliyo kamili kwa watu walio ndani na walio nje pia. Lakini pia tunapozungumza juu ya lile jambo la pili, kujenga imani ya watu au ya wale walioamini, tunataka kuzungumza sana juu ya kuhesabu uwakili wao katika mambo mbalimbali. Wanafanyaje kazi hiyo ya uwakili? Wanajitoa namna gani katika kazi ya uwakili? Katika kazi ya uwakili huwa tunasema kazi hiyo huwa inagusa maisha ya mtu binafsi. Katika kazi ya uwakili inagusa maisha ya mtu binafsi kupitia kujengwa kwa imani kwa waumini walioko kanisani. Tunataka kuona huyo mtu anafanya uwakili kwa njia ya kuguswa katika utoaji wa kwake binafsi. Anafanya vitu ambavyo ni binafsi, lakini vinafika na kulijenga kanisa na kulihudumia kanisa. Lakini tunapozungumza juu ya kutoa pia, ambako ni kujenga imani ya waumini, pia huwa tunagusa maisha ya nje ya watu. Tunagusa maisha ya ndani ya mtu, lakini pia tunagusa maisha ya nje ya watu, yani maisha ya kimwili. Katika mwili tunakula, katika mwili tunavaa, katika mwili tunajenga, katika mwili tunafanya mambo na yale na yale, ili watu waone pia tupo tunaendelea. Kwa hiyo kanisa, hiyo ndio kazi yake, linaendelea na kazi hiyo.
Kwa sababu hiyo kanisa lazima liwe linafanya vitu kwa usahihi kila wakati. Ninapohubiri juu ya kulisha watu kiroho, ninaamini mmehubiriwa kila wakati, kufundishwa sana neno la Mungu. Naamini mchungaji wetu ni mhubiri mzuri, amewahubiria vizuri sana. Huko ni kulishwa kiroho. Lakini vile vile ni lazima tujue pia watu wanatakiwa kula pia kimwili, wanatakiwa wajengewe uwezo kwenye ufahamu wao juu ya mambo yanayowazunguka ya kawaida ya kimwili. Ni kazi ya kanisa pia. Wakati mwingine tunajitoa katika eneo hilo, tunadhani sisi ni watumishi wa rohoni peke yake. Lazima tuone wale ambao tunawahudumia kiroho, tunaona pia katika mambo yanayowazunguka wanaendelea vizuri katika mwili. Tunapoomba juu ya watu waponywe katika afya zao, waponywe miili, tunataka kuona pia watu wale wale wanaponywa katika roho. Tunapoomba waponywe katika miili yao, lakini pia tunaomba waponywe katika roho pia. Kwa hiyo kila wakati vitu hivi pamoja vinatakiwa visisahaulike. Tunapotaka kuona watu hawa wanapata elimu nzuri ya kiroho juu ya kumtumikia Mungu, sambamba na somo lenu kuu ambalo nimesema ni kuzungumza juu ya uchumi. Nataka kuona wanaofahamu juu ya mambo ya uchumi, wanafahamu juu ya kumtolea Mungu, wanafahamu kuwa waadilifu katika eneo la utumishi wa kumtolea Mungu, lakini pia wana elimu nzuri juu ya maisha ya nje ya kutumikia kwa kutoa. Hata nje pia tuna utoaji, tunachanga michango mbalimbali ya kijamii, ya kifamilia, ya kiukoo. Huko pia tunawajenga waweze kuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu huku wanafurahia. Kimsingi kanisa linashughulikia matatizo yote ya kiroho yaliyo katika jamii, yawe katika ndani ya kanisa au yawe nje ya kanisa. Inapotokea kuna matumizi makubwa ya madawa ya kulevya, kanisa linaenda huko, nataka kukutana na wale watu liwasaidie. Inapotokea kuna matumizi makubwa ya ujambazi, kanisa linaomba Mungu tusaidie juu ya roho mbaya hii inayotukabili. Miaka kadhaa nikitumika huko Chanika, nitatolea mfano sana mara nyingi, kulikuwa na roho ya ujambazi sana, mpaka nilitamani kununua kiwanja nikaacha, kwa sababu niliogopa siku moja ninaweza nikauawa. Kwa sababu mimi ni mwanadamu pia, pamoja na imani kubwa labda ninakuwa nayo, lakini wakati mwingine pia naangalia yale mazingira ya kawaida. Majambazi wengi tu, umeme ulikuwa hujafika Chanika, sio Chanika ya leo, ya wakati ule. Wakati mmoja kuna mtu mmoja tulikuwa tumemshuhudia, anaduka. Siku moja wameingia majambazi, mke wake alikuwa mjamzito, yuko ndani dukani. Mke wake akatoka dukani, akatoka nyumbani walikokuwa wanakaa, mume wake alikuwa analala dukani, kwa sababu na mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo inapoona kanisa linapoona hivyo halitanyamaza, litaomba juu ya roho hiyo ya ujambazi. Kama Kongowe kunaanza kutokea ujambazi wa kuvamia watu, ujambazi wa kuteka magari, na kanisa lipo, halitanyamaza. Litaomba kwa ajili ya roho hiyo. Itaombea watu, itaombea watu, wataombea amani eneo lile. Wakati nimefika huko Chamazi, kulikuwa na kambi kadhaa za watumiaji wa madawa ya kulevya, kambi kadhaa za watumiaji wa madawa ya kulevya, na zilikuwa zinajulikana, na unajua pale kuna 200, pale kuna 300. Usiniambie ulijuaje, niachie siri yangu, mimi si mhudumu wa kiroho. Lakini baadaye yaliyo ndani na yaliyo nje ya kanisa tunashughulika nayo, lakini pia tunashughulika na matatizo ya kimwili pia ambayo yanawakuta watu wetu. Kanisa liwe kimbilio la watu kwa ajili ya kupata msaada, msaada wa ushauri wa kiroho, msaada wa mambo mengine yote ambayo yataweza kujitokeza katika jamii. Nini tunafanya? Ni lazima tuwe na uwakili mkubwa sana kwa ajili ya jamii inayotuzunguka, na uwakili wetu unatusaidia. Hao watu ambao wanaitwa kwa ajili ya kufanya hizo kazi wanahitaji kuwezeshwa, wengine wanahitaji kupewa nauli, wengine wanahitaji kupewa chakula, wengine wanataka kufanyiwa hiki, wengine wapewe na kile. Hayo yote hayataweza kufanyika kama kanisa halijajua uwakili wao juu ya mali. Lazima wale watu watambue ya kwamba fedha nilionayo, mali nilionayo inafaa pia ihudumie jamii inayonizunguka, hata kama sio kwa 100%. Timiza wajibu wako ili kuweza kufanya chochote kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Na kwa bahati mbaya sana sisi wengine tulioko hapa sio Wazaramo wote, si ndio? Wote pengine sio Wamatumbi, wote pengine sio Wandengereko, wote pengine sio wa Makonde. Lakini pamoja na hivyo, wajibu tulionao sisi utafanana mno na wa Makonde na wa Matumbi na Wandengereko na Wazaramo walioko hapa. Lazima tuchukue wajibu wa kusimama katika nafasi yetu kama kanisa, kuiona hiyo ni jamii yetu, kwa sababu tunaishi hapa, tumetoka sehemu mbalimbali, tuko Dar es Salaam na sisi ni sehemu ya familia ya Dar es Salaam. Kwa lazima tulitazame jambo hili kwa umakini katika uwakili wa mali. Amin.
Leo nitaenda hivyo, ni darasa leo. Kwa hiyo kama unatembea na karatasi, utembee na karatasi. Petro ya kwanza. Jana tulikuwa tunaanza tu, leo tunapita kwenye karatasi kabisa. Tutapita kwenye karatasi kadhaa wa kadha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na mstari wa 10. 4:10. Inaandikwa namna hii. Mwisho wa vitu vyote umekaribia. Nimeanza mstari wa 7. Kwa hiyo mnapaswa kuwa na utaratibu na kukesha ili muweze kusali. 8, zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi. Muwe na ukarimu ninyi kwa ninyi bila kunung'unika. Mstari wa 10, kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali tunazojaliwa na Mungu. Zawadi tunazojaliwa na Mungu ni nyingi sana. Nyingi sana. Tunajaliwa zawadi ya uhai. Tunajaliwa zawadi ya afya. Haumwi. Hiyo ni zawadi mojawapo. Wakili maana yake ni kusimamia zile zawadi ulizonazo. Ni kusimamia zile zawadi ulizonazo. Unafanya uwakili wa kwako mwenyewe. Wewe ni wakili wa fedha yako, wewe ni wakili wa mali zingine zote zinazokuzunguka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa Biblia inasema kwenye mstari wa 10, kipaji unachojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine kama wakili mwema. Waweza kuwa wakili mbaya au waweza kuwa wakili mwema wa vitu vyako tu. Waweza kuwa wakili mzuri sana wa mali zako, lakini pia waweza kuwa wakili mbaya. Ni namna gani unafanya usimamizi juu ya vitu ulivyo navyo? Vitu vyote tulivyo navyo ni mali yetu, lakini tunafanya wakili kwa sababu Mungu ndiye anayetupa. Hakuna mtu mwenye nacho kwa sababu alitafuta akapata, ila Mungu alikubarikia na akakupa neema ukakipata. Kwa hiyo wewe ni wakili wa hicho ambacho unakisimamia kila siku, cha nyumbani kwako, mavazi yako, nyumba yako, watoto wako, mume wako, mke wako, shamba lako, kazi yako, vile vitu vyote wewe ni wakili wake. Kwa hiyo kazi yako ni kupanga Bwana awe na sehemu gani katika hivi ambavyo mimi navimiliki. Wakili huwa anatawala pia. Kama wewe ni wakili unasimamia, lakini uwe mtawala pia. Uweze kusema no kwa hiki na yes kwa hiki. Uweze kuruhusu vile vitu ambavyo wewe ni wakili wake viweze kutumika sawa sawa. Kuna vingine useme hapana, kuna vingine useme ndio, kwa sababu wakili pia ni mtawala. Uwe mtawala mzuri wa muda wako, uwe mtawala mzuri wa chakula chako, uwe mtawala mzuri wa fedha yako, uwe mtawala mzuri wa kazi yako. Na kwa hiyo wewe unakuwa wakili mwema, si wakili tu, wakili mwema, usio wakili mbaya. Wakili pia huwa anatunza. Uwe mtunzaji mzuri wa vile ambavyo Mungu anaweka kwako. Vile ambavyo Mungu anaweka kwako uvitunze sawa sawa. Unavitunza vinakuwa salama kiasi gani? Havitapanywi, haviharibiwi, havitumiwi vibaya. Sasa wakili mzuri huwa anatunza. Haya yote huwa yanafanyika kwa kumpendeza aliyemweka. Yaani ukifanya hivi vyote, huwa kazi yake kubwa ni kumpendeza yule aliyekuweka. Na yule aliyetuweka sisi ni Mungu peke yake. Amina. Mungu ndio ametuweka. Ametuweka duniani, ndio. Hakuna mtu alifanya application ya kuzaliwa Tanzania. Hakuna mtu alifanya application ya kuzaliwa Muha. Hakuna mtu alifanya application ya kuzaliwa Makonde. Kila mmoja alizaliwa kwa utashi wa Mungu akakuweka. Na kwa sababu ametuweka, ni vizuri sasa kujua ya kwamba tunahitaji kuwa waaminifu kwa yale ambayo Mungu anayaweka kwetu. Soma kitabu cha Nyakati ya Kwanza.
Kitabu cha kwanza cha Nyakati na sura yake ya 29 na mstari wake wa 14. Mtu mwenye Biblia fulani hapa atusomee kabla sijasoma hii ya kwangu.
Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Kati ya watu wa mfano katika kumtolea Mungu, anazungumza kwa kumsifu. Anasema mimi ni nani? Mbona tufanye hivi? Na hili jambo lilikuwa linazungumzwa wakati Daudi amepata wazo. Kupata wazo. Mna mawazo mengi katika kanisa hili, si ndio? Mna mawazo mengi tu. Na kuwa na mawazo ndio binadamu wenyewe. Na mawazo labda ya kujenga kanisa hili, mimi sijui. Na mawazo labda ya kununua PA kubwa zaidi, mimi sijui. Na mawazo labda ya kununua vyombo vingine zaidi, mimi sijui. Mawazo, mawazo, mawazo yako chungu nzima kwenye vikao ambao ni sahihi. Kama hatutaona mawazo, tutajua kanisa hili limekufa. Kanisa lazima liwe na mawazo. Uhai wa kanisa ni mawazo. Daudi akapata mawazo ya kwamba ninahitaji kumjengea Bwana nyumba. Na wakati anapata wazo hili akapishana na Mungu. Mungu akamwambia hapana, haitawezekana kwako kwa sababu kuna mambo ambayo ninasikia kama Mungu hautaweza kuyafanya. Daudi akasema pamoja na zuio la Mungu sitaacha kujitoa. Fikiria, Mungu anamwambia Daudi usifanye kazi hiyo. Kazi hiyo itafanywa na mtu mwingine ambaye atazaliwa kwako. Lakini Daudi hakukata tamaa. Alitambua ya kwamba fedha na mali na vitu vingine vyote ni mali ya Mungu. Anasema sasa katika huo mstari wakatoa fedha, wakatoa dhahabu. Ukisoma maelezo mengine ya nyuma, Daudi anasema alitoa katika akiba yake. Acha ile ya ofisi, alitoa katika akiba yake fedha nyingi, dhahabu nyingi. Akatoa katika akiba ya mfalme vitu vya kutosha. Na baadaye akasema nimeviweka hivi kuwa akiba kwa ajili ya nyumba ya Bwana pale mfalme Sulemani atakapokuwa mtu mzima, kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Hata kama alizuiwa na Mungu hatajenga, lakini akasema sijazuiwa kutoa, nimezuiwa nisifanye kazi yenyewe. Kwa hiyo vyovyote iwavyo, vitu vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Uhai nilionao ni mali ya Mungu. Kazi ulionayo ni mali ya Mungu. Biashara ulionayo ni mali ya Mungu. Watoto ulionao ni mali ya Mungu. Kwa hiyo wakati wote ukihesabu hivi vitu unataka kumtolea Mungu, hata kama kuna zuio la aina yoyote unalisikia moyoni. Kuendelea kuwa rafiki ya Mungu ni kuendelea kuwa mtoaji. Kuendelea kuwa rafiki ya Mungu ni kuendelea kuwa mtoaji. Toa asubuhi, toa mchana, toa jioni, toa usiku, uwe mtu unayetoa. Pamoja na kutoa, nilisema katika utangulizi mambo mawili yanatokea unapotoa. Kwa mfano, kama ulikuwa na 10,000 ukatoa shilingi 5,000, umeongeza umepungukiwa? Umeongeza umepungukiwa? Semeni kweli basi. Umepungukiwa kabisa. Umepungukiwa kabisa. Na hiyo ndio kutoa. Kama mtoaji hasikii nimepungukiwa, hajatoa bado. Yaani mtoaji lazima atoe mpaka asikie nimepungukiwa. Yesu alikutana na mwanamke mmoja aliyekuwa ana mahitaji. Akaona mimi nataka niende kwa Yesu. Nataka nimsogelee Yesu. Akamsogelea mpaka akafika. Akamgusa. Alipomgusa Yesu akatoa sehemu ya neema iliyo kwake ikaenda kwa yule mwanamke. Akasema nasikia nimepungukiwa. Mtoaji lazima asikie nimepungukiwa. Yaani kama unatoa alafu bado kama unacheka hujatoa bado. Hello? Yaani ukitoa alafu unaimba pambio ujue wewe bado umefanya tu maigizo pale. Lakini ukitoa hapo najiuliza nitafikaje nyumbani? Imebadilika kwako mwenyewe na wale wanaokuangalia wamebadilika, maana imewagusa watu. Wakati fulani nilikuwa nafanya semina hizo za utoaji na nikafundisha sana juu ya kumtolea Mungu na kugusa, na mtu atoe mpaka asikie nimepungukiwa. Yaani usikie kama Yesu, jamani nguvu zimenitoka. Jamani nimetoa Kuna kitu kimeshanitoka, ninasikia kupungukiwa. Kuna kitu kimehama kwangu. Yaani unatoa mpaka unasikia imehama. Mwalimu mmoja na mke wake walikuwa wanaenda kustaafu. Wakaja siku ya pili baada ya semina. Wakati tuna watu wanatoa toa, jana watu walitoa toa, lakini walitoa haikuuma. Walitoa zile ambazo unatoa unacheka. Unatoa unafurahia, haikuuma. Huyu akaja kesho yake ameshindwa kulala. Mungu amepekecha moyo wake kwamba unitolee kiwanja fulani ambacho kilikuwa na mpango kwenye akili yake. Si nimesema watu wana mipango, si ndio? Watu wana mipango, wewe una mipango. Kama unakosa mipango, ndugu, unahitaji kuja tukuombee ili kichwa chako kianze kupanga mipango. Kama huna mipango leo, utakuja tukuombee ili kichwa hicho kiamke, kianze kupanga mambo. Pange mambo ya miaka 3, pange mambo ya miaka 4, panga mambo ya miaka 10, panga mambo ili mambo yatokee katika maisha yako. Kama upangi mambo hayatokei. Ana mipango huyu baba akistaafu anaenda kujenga shule, shule ya msingi. Mungu amezungumza naye atoe kiwanja eka 14. Wameongea na mama, mama haelewi. Na baba amemwambia ndio Mungu amesema. Ili mpaka na mama aelewe Mungu amesema. Huo ulikuwa ni mkutano wao, mimi sikuwepo. Ninamuona wanapofika madhabahuni, wanaposema mchungaji tuna neno. Yaani wanasema mchungaji tuna neno. Mimi mwenyewe anayeniambia nina neno, hali yangu ikabadilika. Ile atmosphere yangu mimi na wao na kanisa tukaanza kuwa kama tumeingiliwa na nguvu isiyo ya kawaida. Mchungaji nina neno. Anaposema nina neno, na mimi ninasikia maneno. Na neno lenyewe sijui ni nini. Unaona wako watu wamekaa, hao watu ambao wanasikia watoe mpaka wasikie imepungua. Wako kama manyigu. Kuna wadudu fulani wanaitwa manyigu. Wakisikia hali ya hatari wanajiandaa kwa vita. Wako kama nyuki ambao wako kwenye mzinga, wako ji ji ji, wanangoja hivi. Hao watu wameshakuwa on fire, waseme jambo, lakini litakaposema litauma kwao. Amina. Vitu vyote ni mali ya nani? Vitu vyote ni mali ya nani? Hela yako ni mali ya nani? Hela yako ni mali ya nani? Ya Mungu, si ndio? Watoto wako ni mali ya nani? Shamba lako ni mali ya nani? Mume wako na mke wako ni mali ya nani? Hakuna kisicho cha Mungu katika maisha yako. Kazi yake tu huwa anakiruhusu kitoke kiende sehemu nyingine kwa wakati wake akitaka yeye. Sasa Daudi ana mpango, na huyu baba alikuwa na mpango, mpango mzuri tu. Soma Yakobo 1:17, alafu nitakwambia, nitamalizia huo shuhuda mfupi, sio mrefu na sio uliobeba somo, ni na uchomekea tu. Penzi, usidanganyike. Kila kipaji chema na kila zawadi kamilifu hutoka mbinguni, hutoka kwa Baba ambaye habadiliki wala hana alama yoyote ya huyu ndugu anasimama na mimi nimempa maiki na anataka kusema, anasema Mungu amesema. Unajua Mungu akisema ameshamaliza. Mungu amesema, hali yake mbaya. Yaani yeye mwenye kusema Mungu amesema, hali yake si nzuri. Maana anataka kusema neno alilolisema Mungu, na mke wake anafanya kazi ya kufuta machozi kabla neno lile lenyewe halijatamkwa. Yule anayetaka kutamka, huyu anamsindikiza mwenzake, anafuta machozi. Sema tulikuwa na mipango, mwezeshaji, tulikuwa na mipango, mimi nastaafu mwezi fulani mwakani, Mungu alitubarikia, tuna ardhi, tuna kiwanja cha eka 14, tumeshachoresha ramani hii hapa. Mungu amesema Tukitoa hicho kiwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu, nafikiri tulikuwa salama wote hapa. Yaani sasa tunauliza tunalilia nini? Mimi niliyekuwa muwezeshaji nimehemewa, watu wangu nao wamehemewa, au waliotusikiliza nao wamehemewa, kwa sababu utoaji uliofanyika umeacha pengo. Yaani unamwangalia huyu mtu ataishije baada ya hapo. Ni kama unasema sasa umeamua kwenda mbinguni au unaanza kufikiri hivi maisha yake yatakuwaje? Maana anaachilia hii sehemu ya mipango yake. Huo ndio utoaji tunaosema unaacha pengo. Utoaji namna hiyo ndio unaomgusa Mungu. Ule utoaji unatoa unabaki unacheka, bado wewe unafanya maigizo. Utoaji unaomgusa Mungu ni ule ambao ukitoa wewe mwenyewe unabaki hauna amani. Ngoja nikuchekeshe. Hiki ni kichekesho, lakini kina maana. Mwaka wa 78 nilikuwa bado kijana na fulani hivi, na nilienda kwenye semina ya mhubiri mmoja mkubwa wa zamani sana, Mzee Andrea Shimba. Alihubiri sana yule mzee, alifundisha sana kutoa. Na mimi sikuwa na kitu kabisa. Unajua sina kitu. Yaani sio hela tu. Hata mavazi yalikuwa ni yale yale nilionayo. Hiyo ambayo nilitegemea niyafue ili niende nayo Jumapili kanisani. Kwa hiyo yalikuwa ni kauka ni kuvaa. Ndio Kiswahili kizuri. Zile nguo ambazo huwa unatumia muda wote huwa zinaitwa kauka ni kuvae. Sasa kauka ni kuvae ni lazima uiheshimu sana, kwa sababu yani ndio yenyewe. Sasa kama Mungu atatokea akwambie itoe kauka nikuvae, huyo Mungu atakuwa anaelewa haelewi? Unajua anakuwa haelewi, unajua kama haelewi, lakini anataka tu ukitoa usikie inauma, yani ikuume. Mungu akasema na mimi, sikiliza, Mungu akasema na mimi nitoe kati ya kauka nikuvae zangu, na kauka nikuvae niliyokuwa nayo ni dhaifu sana, lakini sina kingine cha kutoa isipokuwa ni hiyo. Ilikuwa ni viatu vya tairi vya mpira kabisa, viatu vya mpira. Sijana niliwaambia Yesu anakulaga mchicha, anakulaga dagaa, yaani yeye anataka kitoke huko moyoni iume. Viatu vyangu nilivinunua vizuri tu, vinanisaidia kujikinga na miba, vya mpira. Nyinyi hamjavaa viatu vya mpira nyinyi bado. Vya mpira vinavyotengenezwa huko kwetu. Nikasikia nivitoe hivyo vya mpira. Havina thamani katika macho yako leo, lakini kwa Mungu vilikuwa na thamani kwa sababu vilikuwa vinatengeneza maisha yangu. Mungu akasema nivitoe. Sasa nikiangalia baadaye nitatoka kilomita kutoka mahali tulifanya semina, ni Puma huko Msambu huko, huyu binti anajua kule. Sasa nitoke pale niende Mtamaa, ni zaidi ya kilomita 6, 7, 8, sijui 10. Nitatembea kwa mguu, najua kali. Hayo ni mahesabu kati ya mahesabu ambayo nayafanya kabla sijaamua kuvivua. Nikajiona nina uwezo wa kutembea kwenye joto hilo bila shida. Nikavitoa, naenda mbele huku ninalia. Unajua navitoa huku ninalia. Na walioniona waliona ese nimetoa, na wengine ambao walikuwa jirani yangu wakanisindikiza kwa kutoa, lakini ukweli hawatoi kwa sababu wanahitaji kutoa, ila ni kama wananihurumia. Unajua unatoa mpaka wengine wanaanza kutoa, sio kwa sababu wanatoa, wanakuhurumia, wanakusaidia. Nikavibwaga pale, nikarudi na Roho Mtakatifu ninanena. Yaani nimevibwaga alafu narudi nanena kwa lugha. Unaviacha viatu lakini unarudi unanena kwa lugha. Unanena kwa lugha kujifariji, unanena kwa lugha umejazwa, au unanena kwa lugha usiniulize, hayo utajua mwenyewe huko baadaye. Lakini narudi kwenye kiti changu nanena kwa lugha. Mungu akamuinua baba mmoja akasema, Mungu amesema na mimi vile viatu na vinunua mimi kwa bei na yeye apewe.
Maana sijui namba yake ni ngapi, lakini akatoa fedha. Mimi sikuwa na fedha, nilikuwa na viatu nikavitoa, na yule mtu akavinunua, akaacha hela, viatu vikarudi tena kwako. Utoe mpaka usikie kwa kweli imepungua. Utoe mpaka useme imepungua, yaani nina pengo, lakini unasema asante kwa sababu nimefanya utumishi wako, asante kwa sababu nimekutumikia Mungu. Yakobo anasema hayo mambo yanafanyika kwa sababu Mungu ndiye anayetupa kila kitu, na hatuwezi kumzuilia chochote. Mungu hututaka tulipe, sio kutoa. Unajua kuna kutoa zaka na kulipa zaka. Hasa mimi sizungumzi ile ya kutoa zaka, haitolewi, ila tunalipa. Ni kodi ya kimbingu. Wangapi mnapenda TRA hapa? Jamani, mnawapenda sana TRA, mnawapigiaga makofi akija. Si mnawapenda? Wala wapendwi. TRA hawapendwi kwa sababu wanakusanya kodi, na kodi inatolewaga kwa kuuma. Walipoenda kwao walilaumiwa kwamba wewe unakula na watoza ushuru wewe. Mkiniambia mnawapenda ninyi hamjui inavyouma kutoa. Kila mmoja angetaka asikutane nao miezi miwili mitatu minne. Singetaka kukutana nao. Sasa zaka ni kodi. Naanza na zaka. Zaka ni kodi. Kama kuna msimamizi wa kodi hii huwa ni Roho Mtakatifu, sio kutoa. Wale wanaosema kutoa na waachia hiyo sentensi, lakini mimi nasema kulipa zaka inatakiwa tuilipe kikamilifu. Ndio maana nasema hakuna mtu ambaye hawezi kutoa zaka, hayupo. Ukiniambia huwezi, uniambie umeshakufa na duniani haupo. Nairudia hiyo. Ukiniambia huwezi, manake kazi yako duniani imeshaisha, umeshajiandaa kwenda mbinguni. Kwa sababu jana niliwaambia kama huwezi kutoa hela, si utoe viatu kama mimi. Mungu atajua atavigeuzaje kuwa hela. Kama huwezi kutoa hela, toa mchicha. Mungu atajua atageuzaje huo mchicha kuwa hela. Kama huwezi kutoa mchicha, toa hizo karanga mafungu 10. Mwambie karanga fungu la kwanza 1 2 3, fungu la 10 ni lako kwa Yesu. Takulaga mwenyewe. Hakuna mtu katika kanisa hawezi kulipa zaka. Hayupo. Vinginevyo bado unaishi maisha ya mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Vinginevyo wewe bado hujamjua Yesu, bado. Hakuna. Kila wakati nimewaambia wenzangu kwenye vikao, tukizungumza mara kwa mara, hakuna sababu ya kufikiria sisi ni maskini. Hakuna. Hakuna. Ukifikiria maskini hautampendeza Mungu kabisa. Ila ukifikiria kwamba naweza nikatoa zaka, unaweza kutoa zaka. Naambia mchungaji, unajua sisi hatuna uwezo. Nikamwambia kabisa, na Yesu anawajua hivyo. Yesu akijua huna uwezo wala hamna ugomvi naye. Unamwambia Yesu, unajua mimi sina uwezo, nimeleta senti 5. Si ndio yule mwanamke amesema ametoa senti ya mwisho? Alafu umemwambia Yesu, unajua hii ndio imebaki, ndio yote. Alafu nakupa wewe Yesu. Mimi namshangaa Yesu sana kwa yule mwanamke. Yesu akumwambia, jamani, sikilizeni, mhurumieni huyu mama, mrudishieni senti yake. Kwani alirudishiwa? Yesu alimsifu kwa utoaji na ile sadaka yake endeleje maisha. Yesu anajua. Kwa sababu kilichokuwa kinalengwa ni kujua ya kwamba tunatakiwa kutoa kwa maumivu ya kutoa, na ukaishi katika imani, utafurahia matokeo ya utoaji katika maisha yako. Utaanza kuona baraka za Mungu zinavyofunguka katika maisha yako kwa sababu ya uaminifu uliofanya. Soma Walawi Naambia leo tutakwenda na makaratasi sana. Jana niliwapigisha kwata la kawaida. Kama ninyi ni wavivu wa kusoma, Mama Mese, tusomee Walawi sura ya 27.
Tena nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo kumbe kila kitu, vitu vyote ambavyo tumeweka viko kwako ni mali ya Bwana. Hakuna kitu ambacho sio mali yake. Kila kitu amekupa yeye. Kwa hiyo kazi yako ni kufanya uwakili. Kazi yako ni kuvitumia kwa usimamizi mzuri. Kazi yako ni kutawala maamuzi yako yasiingilie mpango wa Mungu. Maamuzi yako yafanye kutekeleza mpango wa Mungu. Kama mtu haelewi itakuwa ni mzigo. Mungu amesema usiache kutoa zaka. Usiache. Usiache. Usiache hata kama unaumwa. Nimewaambia washirika wangu mara nyingi, nimewaambia hivi. Mimi ninaweza kutoa. Ni mapato. Au sio mapato yale? Kabisa nyinyi hamjui eh? Yale ni mapato bwana. Msiponipa mimi Mungu atafungua njia nyingine atanipa, nitapata mapato tu. Sawa? Kabisa. Napata mapato. Nakutana na Mama Messi, ni binti yangu, ni mdogo wangu, anaambia mchungaji, nauli hii kwangu mimi ni nini? Ni mapato. Nakutana na fulani pale anaambia mchungaji kunywa soda. Soda yenyewe nikiangalia 20,000. Sasa hii soda peke yake. Hii kwangu ni nini? Ni mapato. Nilifika hapo Chamazi nikakutana na vijana wangu juzi tu. Hiyo nasema tu mambo ya kila siku ya maisha yangu. Nafika pale nakutana na mchungaji, nimeshakunywa chai, nikamwambia sijanywa chai na kazi nafanya. Sasa utakunywa chai? Nikamwambia nitakunywa baadaye. Yaani niko busy. Sina time na yeye. Akaniachia shilingi 10,000. Chai tu peke yake ni shilingi 2,000 au 3,000. Kwangu nini? Ni mapato. Kwa hiyo ninapotoa zaka nisitoe ile tu ninayojuaga ninapewa kama posho yangu. Na hizi zingine ambazo napewa na hizi ambazo ninakutana nazo barabarani nazo kwangu mimi ni sehemu ya mapato. Kwa hiyo ninapopeleka ninaongeza zaidi kwa sababu kuna mapato mengi ambayo sina hesabu nayo. Inaitwa dhabihu inayozidi kwenye 10% unatengeneza dhabihu. Yesu asifiwe. Unaweka dhabihu, umetoa 10 ukaweka na juu yake. Ulitakiwa utoe 100 ukatoa 200. Ile 100 inayozidi ni dhabihu. Amina jamani. Unawezekana ukapata vyanzo vya mapato vya kazi zako zingine, unazalisha hapo, unazalisha pale, mapato yako yakaongezeka, lakini bado una miaka 5 unatoa kikumi cha 20,000. Hivi nyinyi mnajua hesabu? Kazi zako zimeongezeka, umeanza kuwa na mapato ya kutosha, lakini kikumi chako cha mwezi hakibadiliki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo huwa unajiona ni haki yako. Leo nakwambia hiyo sio haki yako, ni Mungu alikufungulia mlango ukapata hiyo baraka, unapaswa kuiwekea dhabihu yake. Watakaoandika wataandika kikumi, lakini unayetoa ujue nimefanya na dhabihu hapo. Wanaoandika watasema kikumi leo mchungaji ametoa 100,000, lakini mimi najua kikumi kilikuwa 50,000. 50 nyingine niliyoweka juu hapo imeenda kwangu kama dhabihu, kwa sababu alimgusa huyo akanipa 10,000, kamgusa yule akanipa laki, kamgusa yule bila mimi kushughulika kumwomba. Aliona mwenyewe anaweza kufanya hivyo, akanipatia. Kwangu mimi siwezi kuiweka katika sadaka zangu za kawaida, naiweka kwenye kikumi ili kwangu iwe dhabihu kwa Bwana. Ndio maana utakuta mtu anabadilika kutoka kwenye utoaji wa kikumi cha 50,000 amefika 200,000, amefika 100,000, amefika hela nyingi. Mtu mmoja baada ya kufundisha hivi akabadilika kabisa, akawa anatoa sadaka ya kazi yake, yeye ni daktari, toa sadaka ya mshahara wake.
Lakini anatoa na sadaka ya biashara zake anazofanya. Kwa hiyo kikumi chake kikapanda kutoka ile aliyokuwa amezoea kuitoa, sasa anaweza kutoa zaidi kwa sababu kwenye biashara yake pia Mungu amembarikia. Kwa hiyo unaweza kukuta, nasema tu kwa mfano, wakati mmoja ameleta sadaka 700,000. Hiyo ni dhabihu. Ameweka bahasha mbili. Na mashemasi anaambia sasa hapa tunafanya fanyaje? Sasa andikeni kikumi tu. Humo ndani mtu amefanya na dhabihu yake. Maana Mungu amembarikia. Kama Mungu anakubariki, usibaki kama ambavyo ulikuwa siku zote. Huko ni kuonyesha kwamba humjui Mungu na hujaamua kufanikiwa kiroho. Unajaribu kutembea katika mazoea. Sasa badilika kutembea katika mazoea, tembea katika mpango wa Mungu kamili katika maisha yako. Unatembea katika mpango wa Mungu. Mungu amesema usiache kutoa zaka. Na kwa sababu ya mgawanyo, angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Milioni, na wala hasemi, wala hajasema. Yaani mtu analeta milioni alafu hajakuambia mchungaji unaweza unaweka milioni. Si ameleta kwa Bwana. Ila mashemasi leo wataniambia mchungaji, unajua kuna bahasha ya mtu fulani tunaiandikaje? Imekuwaje? Ina milioni 1. Kaambia andikeni hivi. Iandikeni hivi. Mkifanya vizuri katika kutoa kwenu, kanisa lenu litakuwa imara. Kanisa lenu litakuwa imara. Na mchungaji pia hata yumba. Hata kuwa mtu wa kuyumba. Nadhani kanisa hili liko mbele zaidi kuliko kanisa la Chamazi. Hili lina siku nyingi. Hili la siku nyingi hili. Hili la siku nyingi, sawa? La siku nyingi hili. Mimi nalijua hili la siku nyingi. Linatakiwa lihame kutoka yale mazoea, lifike juu. Siwaumbui ila nasema ukweli. Sitaki kuwaumbua ila nataka niwaambie ukweli. Niwaambie ukweli, si ndio? Sitaki kuwaumbua ila nawaambia ukweli. Bado kuna aina ya mtazamo usio sahihi kiroho. Niliangalia daftari yenu nikakuta kikumi cha 100,000. Kikumi cha 100,000 ni cha watu wangapi? Kikumi cha 100,000 ni cha mtu mmoja, watu wawili. Nimeacha mazagazaga yaliyoendelea, vishilingi vingine nimeviacha, nimechukua laki tu kwa sababu ndio rahisi kuisema. Ni cha watu wangapi hao? Ni cha watu wangapi? Wamechangiana humo, lakini kama tungeambiwa na Roho Mtakatifu tukukague kimahesabu ya kiroho, tutakuta hakuna mtu aliyetoa. Alitoa mama moja tu, mtu mmoja tu mwaminifu. Sisi wote tukamsindikiza. Tunafanya kazi ya mazoea. Tuhame katika mazoea na tuanze kumtumikia Mungu tunayemfahamu, ambaye atasema na sisi tunaelewa kwamba hapa Mungu amefanya nini? Amesema. Nilikuwa naangalia Jumapili hii kabla ya ile. Mimi daftari la mashemasi kila siku linakaa mezani kwangu. Nilikuwa na mtindo huo nilipokuwa Kurasini na hata nilipokuwa hapa Chamazi pia linakuwa kwangu pale. Naangalia waliotoa kikumi tarehe hii, lakini naangalia na kikumi chenyewe kilikuwa shilingi ngapi. Kazi ya mchungaji ni kuombea watu. Bahasha za kikumi kwangu mimi zinakaa kwenye meza yangu, hata leo zipo. Nitaziombea Jumatatu, nitaziombea Jumanne, nitaziombea Jumatano, nitaziombea Ijumaa. Yaani kila ninapoingia ofisini naweka mikono yangu juu ya hizo bahasha. Kwa nini hawa watu wametoa na wameenda makazini kwao? Mungu awabariki huko. Hizo bahasha kwangu mimi ni mtaji wa kiroho wa wale watu. Ni mtaji wa kiroho wa wale watu. Sijajua wametoa ngapi kabla, lakini sikae kwangu. Nimewaelekeza hivyo. Zinapotolewa za kikumi zinabaki. Maana kikumi inaitwa lipeni zaka. Watu waliolipa kwa uaminifu ni lazima kazi yangu kuwaombea mbele ya Mungu. Lazima niinue maisha yao mbele ya Mungu. Kwa bahasha zile ziko mezani kwangu na hata sasa zipo. Bahati mbaya hii sijamwambia mchungaji wangu hapa Baranzi, sijamwambia kama huwa anafanya huo mtindo. Zinawekwa pale. Kama ni 10, kama ni 20, kama ni 30, nizione.
Lakini sisioni tu, naingia na kwenye waliotoa. Huyu alitoa 50, huyu akatoa laki, huyu akatoa hivi. Ninaombea jumla ya watu wote ambao nimewaona wameorodheshwa hapo. Unajua huwezi kuombea mtu aliyetoa shilingi 10 na yule aliyetoa laki ukawaombea maombi yanayofanana. Come on. Kweli wa kweli jamani. Hivi nafikiri mtu ametoa 700,000 na huyo ametoa 100, alafu ukimwangalia hafanani na 100. Yaani huyo anafanana na 300,000 lakini ametoa 100. Aisee, mimi ile bahasha ya 700,000 nitakaa nayo kifuani. Baba, baba mwangalie huyu. Nitahenya nayo hapo, nitaomba maneno ya hatari. Yaani kama shetani angekuwa anapita na huyo mtu karibu, nitakuwa nimemsukumiza mbali, ni hatari. Maana sitaiombea, nitaweka maombi, nitaweka kila kitu, maungamo. Yaani yule mtu nitafanyia sala za hatari. Si ameugusa moyo wa Mungu? Si ameugusa moyo wa Mungu? Unajua mchungaji yuko hapo kwa ajili ya Mungu, amewekwa na Mungu aombee watu wa Mungu, afanye ukuhani kwa ajili ya watu wa Mungu. Wale wanaofanya vizuri anawabeba katika mabega yake. Unaiombea zile bahasha kila siku asubuhi zinakaa katika mikono yangu. Yaani nikiingia ofisini tu zile bahasha zinaingia katika mikono yangu. Naanza kuwaombea hao watu. Hizo bahasha nitaziacha siku ya Ijumaa. Kumbuka Jumanne nitaingia ofisini, Jumatatu napumzika, Jumatano nitaingia ofisini, Alhamisi nitakuwa ofisini, Ijumaa siku 4 ninakesha na hizo bahasha. Usifanye mchezo na watu wanaomtolea Mungu. Kama unamtolea Mungu kwa uaminifu, ni lazima uuguse moyo wa Mungu, na Mungu ataleta mawazo tu kwa ajili ya watu, na watu watabarikiwa. Sasa unapoenda kusoma taarifa za mashemasi, unakuta kikumi kilikuwa 800,000, unakuta kikumi kilikuwa milioni, bila kujali huyu alitoa ngapi. Wewe unamwendea Mungu, unamwambia hebu Mungu angalia maisha ya watu hawa, hebu angalia kazi zao. Lazima utalalama mbele ya Bwana. Nina saa moja kila siku unapoingia ofisini kuombea watu wa Mungu, hasa wale ambao ni waaminifu katika kumtolea Mungu. Kuombea sana, kuwaombea sana yani. Unajua sio kuwaombea kipolepole, ni kuwaombea sana. Mungu unawafanya makuhani wakumbuke maisha yenu yote, wakumbuke kazi zenu, wakumbuke familia zenu, wakumbuke watoto wenu. Na baadhi ya wachungaji na baadhi ya maaskofu na baadhi ya mitume na manabii, hili ni kama wanalipuuza. Sisi Wapentekoste hatupuuzi hili andiko, tunaliona linapaswa. Mungu anatuambia tumtolee katika kiwango chochote kile. Kwa hiyo kutoa sio jambo ambalo linafanyika kwa sababu ya njaa ya mchungaji. Siku moja nilikasirika Kurasini. Unajua mchungaji wakati mwingine anahubiri kwa upendo, wakati mwingine anakasirika kidogo kama watu hawafanyi vizuri. Sawa? Kama hamfanyi vizuri nakasirika kidogo. Mkifanya vizuri tawasifu kidogo. Nina sura hizo. Sasa siku moja nikakasirika Kurasini. Kahubiri sana. Nikasema Mungu,